Nchini, Chuo Kikuu cha Turkana kimewapokea wanafunzi 1200 ikiwa ni idadi kubwa zaidi ikilinganishwa na miaka ya hapo awali. Wanafunzi hao wapya wameonywa dhidi ya matumizi ya dawa za kulevya wanapokuwa shuleni. Mwanahabari wetu wa Turkana Kitio Mika anatupasha mengi zaidi.
Miaka ya hapo awali Chuo Kikuu cha Turkana hakijakuwa kikiwapokea wanafunzi kutoka sehemu mbalimbali za nchi kutokana na dhana kuwa kaunti hii inakumbwa na utovu wa usalama. Kwa mujibu wa mkuu wa chuo hiki Profesa George Cheminingwa, idadi ya wanafunzi imeongezeka marudufu, ikiwabidi wanafunzi kutafuta makazi nje ya shule hii.
We have received 1,200 students who have registered, with over 900 being government-sponsored students. This is actually the biggest number of students we have ever received in the history of the university. We have more than double the number that we had last year. And when it comes to government-sponsored, we have more than 3 times the number that we got last year.
Chuo hiki kimewapokea wanafunzi kutoka sehemu mbalimbali za nchi yakiwemo mataifa jirani kama vile Uganda, Sudan Kusini na Ethiopia. Wanafunzi wa kike ndio waliosajiliwa kwa wingi katika chuo hiki.
I thought that this area is very inhabitable due to the effect of sun, but when I came here I realized that Turkana University has a very conducive environment.
I'm here at Turkana University to pursue a bachelor's in social work and community development. My stay here at the university is so pleasant. I'm enjoying my stay. Lecturers are so friendly.
Wanafunzi wameonywa dhidi ya matumizi ya dawa za kulevya na unywaji wa pombe chuoni, wakitakiwa kukumbatia elimu kama nguzo muhimu katika maisha.
As they come here, they need to also take care of themselves, to enjoy themselves while they are here, but ensure that they do it in a way that it doesn't harm them, including, of course, issues of drug use and substance abuse. Those are the issues that I've talked about, so that when they come out of this environment, they will be very good Kenyans and very good global citizens.
Kadhalika, Profesa Cheminingwa amepuuzilia mbali uvumi unaoenezwa na watu kuwa chuo hiki kitabadilishwa jina na kuwa chuo cha Lodwar.
Change of name requires that the stakeholders also come in and they give their views. So there is nothing like that. We are still Turkana University College, and so there is no, the rumors are just rumors.
Serikali imetakiwa kujenga mabweni na madarasa zaidi ili kupunguza msongamano wakati wa masomo. Nikiwa kaunti ya Turkana nikiripotia TV47, mimi ni Kitio Mika Masai.
Asante sana Kitio Mika Masai kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni